Mzigo unaenda kupigwa Dodoma kwa sababu wale wanabebwa watoto wa mama, mechi inachezwa wanapotaka wao, si unaelewa? Mechi wao ndio wanapanga, wao ndio wanaongoza ligi baba.
Tuzo ziko wapi?
Tuzo ziko wapi? Tuzo ziko wapi? Hata wewe ya mfungaji bora nani kamdhulumu? Unasema nini wewe?
Lakini Maxi, wewe unaona timu gani ambayo pengine ilikuwa inatarajiwa ipate tuzo nyingi zaidi msimu uliopita?
Inajulikana Simba Sport Club. Simba Sport Club ndio ilibidi ichukue kila kitu.
Beki bora,
beki bora, kiungo bora, mchezaji bora, mfungaji bora, takataka zote, kipa bora, vyote. Kwa wakaona watu wa mabingwa wa kuchonga hawa watatoka patupu. Sio unajua mabingwa wa kuchonga? Mabingwa wanatengenezwa, wanachongwa, watatoka mtupu. Sasa wakaona hawa tukatae tu. Sasa mwaka huu ikitokea wachezaji wa Yanga wakafanya vizuri, tuzo zitatolewa. Hivi ushaona ligi gani tuzo hazitolewi? Ushawahi kuona ligi gani tuzo hazitolewi mpaka sasa msimu unakaribia kuisha? Watu wanakaa kimya tu. Mpaka sasa hivi mnakaa kimya, hamuulizi. Mnakaa kuuliza vitu vingine tu. Waandishi na waandishi na waandishi na waandishi waache uchawa. Dodoma kwa sababu amesema si mara tumekosa ndege, mara si nini, wakaambia basi mtashindwa kupanda treni, hatutapanda. Basi nini mkapande treni. Watoto mkacheze game, watoto wale hawana shida, watoto wa mama, watoto wazuri, watoto wazuri, mziwanda wa taifa. Akililia chochote anapewa kaka. Hata akisema mimi bwana ligi ishe leo itaisha.
Inakuumiza sana hii.
Mimi nataka haki. Mimi nataka uhalisia haki. Niumize vipi? Niumize vipi? Niumize vipi? Kwa nini mtu abebwe? Ndio maana unaona huko wanashindwa kufanya vizuri huko. Wakienda tu wanakula za uso wanarudi hapa.
Walijiandaa wao kwenda Mbeya. Logistics zote wakiamini kwamba ni mchezo ambao utaenda kupigwa kule. Lakini baada ya hapo mchezo umepelekwa mbali zaidi. Kutoka Mbeya mpaka Tabora, na ndicho ambacho wao walikuwa wakilalamikia. Pengine angalau sasa mechi ingetoka Tabora, ingetoka Mbeya angalau isiende mbali sana kuelekea kwenye mchezo huo, lakini kutoka kule moja kwa moja mpaka Tabora na mchezo kesho kutwa watu wanasema da kuna maandalizi na nini mpaka kufika na nini, mambo ni mengi. Kwa hiyo lawama zimekuwa nyingi, heka heka, usafiri pengine wanawaza maana baada ya mechi hiyo kutoka Tabora wanarudi wanaenda kucheza mchezo Dar es Salaam Derby dhidi ya Azam FC ambao ni mchezo mkubwa. Pengine wasiwasi wao, pressure, kupoteza alama ni kitu ambacho hakuna timu hizi mbili kubwa zinatamani jambo hilo litokee. Pengine ndio pressure zaidi. Sasa hili swala wewe Max unalizungumza vipi? Wako sahihi ndugu zanu, majirani zenu Young Africans?
2025 26 Simba ndio bingwa. Hilo halina kipingamizi.
Mbili
25 26 hilo ndio Simba ndio bingwa. Sasa kwa sababu washajua Simba ndio bingwa, wanachokifanya wao ni kuhangaika. Kwanza nikupe habari ambayo labda nimezisikia mimi. Na habari nimezisikia, mechi inachezwa Dodoma.
Mechi?
Inachezwa Dodoma. Si mziwanda wa taifa.
Inachezwa Dodoma.
Si mziwanda wa taifa. Sisi kama unakumbuka, sisi ndio tulianza kusema kwamba Yanga wameandika barua kwamba uwanja wa Tabora, uwanja wa nani ufungiwe, wa Sokoine ufungiwe. Sisi ndio tulianza kusema barua ile ilivuja ya Yanga kwamba mechi ichezwe isichezwe kule kwa sababu wale wanaogopa Mbeya. Mbeya wanapajua pale. Wao wanaita Kontana, si nini wanaita nini sasa? Kontanamo hapo. Wanajua Mbeya ni Kontanamo yao. Kwa wanaogopa Mbeya.
Bwana, mzigo unaenda kupigwa Dodoma. Mzigo unaenda kupigwa Dodoma.
Mzigo unaenda kupigwa Dodoma kwa sababu wale wanabebwa watoto wa mama, mechi inachezwa wanapotaka wao. Si unaelewa? Mechi wao ndio wanapanga, wao ndio wanaongoza ligi baba. Yaani sisi bodi ya ligi imeshakamatwa na TFF. Ndio maana tunasema mimi namuomba waziri wa michezo na katibu wa michezo na wote wanaohusika, akiwepo hata rais na wengine wote wanaohusika, bodi ya ligi ivunjwe kwa sababu bodi ya ligi hamna bodi. Bodi uchafu tu umebaki pale, hamna kitu. Hawawezi wakawa wanapanga wao Yanga, wanapanga wao kila kitu, wanapanga wao Yanga. Wamekataa kwenda kucheza Mbeya. Sisi tunajua Yanga ndio wamekataa kwenda kucheza Mbeya. Wao ndio wamekataa kwenda kucheza Mbeya. Wameandika barua kwamba mechi isichezwe Mbeya, ikachezwe uwanja mbovu, ufungue uwanja mbovu. Sasa Prison wakachagua wapi? Tabora, Ali Hassan Mwinyi. Ali Hassan Mwinyi sasa hivi kwa habari nilizonazo mimi jioni hii nakupa. Mpya hizo, kazifuatilie.
Mechi inaenda kuchezwa Dodoma. Dodoma kwa sababu amesema si mara tumekosa ndege, mara si nini, wakaambia basi mtashindwa kupanda treni, hatutapanda. Basi nini mkapande treni. Watoto mkacheze game, watoto wale hawana shida, watoto wa mama, watoto wazuri, watoto wazuri, mziwanda wa taifa. Akililia chochote anapewa kaka. Hata akisema mimi bwana ligi ishe leo itaisha.
Hii inakuumiza sana hii.
Mimi nataka haki. Mimi nataka uhalisia haki. Niumize vipi? Niumize vipi? Niumize vipi? Kwa nini mtu abebwe? Ndio maana unaona huko wanashindwa kufanya vizuri huko. Wakienda tu wanakula za uso wanarudi hapa. Kwa sababu ashazoea kubebobebwa. Huruma sio malezi. Kila siku wanasema huruma sio malezi. Huruma sio malezi. Huruma sio malezi kaka.
Wanasema wanasimamia kwenye haki na nilio na namna ambavyo nini kanuni ambazo zimewekwa.
Kanuni.
Wanasema bwana kanuni, mtu ambapo anatakiwa kubadilisha mchezo ama kubadilisha uwanja itakiwa kuanzia siku 21 mpaka siku 7. Na akichelewa sana basi asipelekwe mbali na mkoa ambao mkoa husika.
Nani anatakiwa achague uwanja wa kucheza?
Mtu mwenye timu yake ambayo
Mwenyeji. Sasa kwa nini Prison wachague Ali Hassan Mwinyi?
Sasa huko tayari waishaweka ni mbali.
Ni mbali vipi?
Yani,
Kuna umbali gani? Hakuna umbali wowote. Hakuna umbali wowote. Ile ni mbinu chafu na uchafu unaoendelea. Nishaona, mimi niliona muda mrefu. Niliona ujinga unaendelea. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Bodi ya ligi ndio nasema ivunjwe ile bodi, haifai. Kwa sababu ile bodi hivi, mchezaji bora wa mwaka jana yuko wapi? Mchezaji bora wa mwaka jana zawadi yake iko wapi? Hii ligi inaenda kuisha ya pili. Sasa utashangaa kwa sababu waliona kwamba mfungaji bora anatoka Simba na mchezaji bora labda wakaona atatoka Simba, kura zikipigwa. Wakaona hawataki Simba wapate chochote, waondoke Kapa. Ndio walichoamua. Simba aondoke Kapa, asipate chochote.
Na hakuna anayeongea.
Mashabiki wetu nao wamekaa kimya, mashabiki wenzetu wamekaa kimya, na nyinyi waandishi wa habari mmekaa kimya, amuulizi tuzo za mwaka jana ziko wapi? Ligi gani hiyo? Hiyo ligi gani kama sio upumbavu? Huo ni ligi gani kama sio upumbavu? Msimu wa pili unakaribia kumaliza raundi ya kwanza. Tuzo ziko wapi? Tuzo za mfungaji bora ziko wapi? Tuzo za mchezaji bora ziko wapi? Kwani TFF amekosa watu wa kuwadhamini wa nani? Amekosa watu wa kuwadhamini watoe tuzo? Tuzo ziko wapi? Tuzo ziko wapi? Tuzo ziko wapi hata ya mfungaji bora? Nani kamdhulumu? Unasema nini wewe?
Lakini Maxi, wewe unaona timu gani ambayo pengine ilikuwa inatarajiwa ipate tuzo nyingi zaidi msimu uliopita?
Inajulikana Simba Sport Club. Simba Sport Club ndio ilibidi ichukue kila kitu.
Beki bora,
Beki bora, kiungo bora, mchezaji bora, mfungaji bora, takataka zote, kipa bora, vyote. Kwa wakaona watu wa mabingwa wa kuchonga hawa watatoka patupu. Sio unajua mabingwa wa kuchonga? Mabingwa wanatengenezwa, wanachongwa, watatoka mtupu. Sasa wakaona hawa tukatae tu. Sasa mwaka huu ikitokea wachezaji wa Yanga wakafanya vizuri, tuzo zitatolewa. Hivi ushaona ligi gani tuzo hazitolewi? Ushawahi kuona ligi gani tuzo hazitolewi mpaka sasa msimu unakaribia kuisha? Watu wanakaa kimya tu. Mpaka sasa hivi mnakaa kimya, hamuulizi. Mnakaa kuuliza vitu vingine tu. Waandishi na waandishi na waandishi na waandishi waache uchawa. Tuzo ziko wapi? Tuzo ziko wapi? Tuzo ziko wapi hata ya mfungaji bora? Nani kamdhulumu? Unasema nini wewe?
Lakini Maxi, wewe unaona timu gani ambayo pengine ilikuwa inatarajiwa ipate tuzo nyingi zaidi msimu uliopita?
Inajulikana Simba Sport Club. Simba Sport Club ndio ilibidi ichukue kila kitu.
Beki bora,
Beki bora, kiungo bora, mchezaji bora, mfungaji bora, takataka zote, kipa bora, vyote. Kwa wakaona watu wa mabingwa wa kuchonga hawa watatoka patupu. Sio unajua mabingwa wa kuchonga? Mabingwa wanatengenezwa, wanachongwa, watatoka mtupu. Sasa wakaona hawa tukatae tu. Sasa mwaka huu ikitokea wachezaji wa Yanga wakafanya vizuri, tuzo zitatolewa. Hivi ushaona ligi gani tuzo hazitolewi? Ushawahi kuona ligi gani tuzo hazitolewi mpaka sasa msimu unakaribia kuisha? Watu wanakaa kimya tu. Mpaka sasa hivi mnakaa kimya, hamuulizi. Mnakaa kuuliza vitu vingine tu. Waandishi na waandishi na waandishi na waandishi waache uchawa. Watu wazungumze vitu. Vitu viko vimekaa kimya. Wamepewa hela sielewi, basi wamekosa watu wa kuzungumza. Mimi nalizungumza hili. Na hili kila nitakapozidi kuongea nitazidi kulidai hili jambo. Tuzo ziko wapi? Tuzo ziko wapi? Basi tusipewe sisi, wapewe hata wao. Ziko wapi hizo tuzo?
Tuzo ziko wapi? Tuzo ziko wapi? Tuzo ziko wapi? Tuzo
Mpaka zitoke tuzo ndio utaacha kuzungumza.
Ndio nitaacha kuuliza tuzo. Nadai tuzo ziko wapi? Tuzo za ligi yetu. Mfungaji bora, mabeki bora, wachezaji bora, viungo bora, hamna hata mmoja.
Mnashindwa kuuza wachezaji kwa bei kubwa na sifa ambazo wanakuwa nazo kwenye tuzo.
Kocha bora. Alikuwepo kocha bora, kocha. Unajua kocha bora angetoka Simba, mfungaji bora angetoka Simba, mchezaji bora wa ligi MVP angetoka Simba, wa assist angetoka Simba, sijui mashabiki bora angetoka Simba. Kila kitu.
Pengine Jean Charles Ahoua mngemuuza zaidi ya ile pesa ambayo mmeuza.
Tungepata hela nyingi sana, ila kwa sababu tunadhulumiwa. Dhuluma. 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 Tunadhulumiwa sana. Yaani sisi tunadhulumiwa sana Simba. Ni kwa sababu tu sisi ni watu wakubwa hatujazoea kulialia. Lakini kwa mzee wa taifa sasa hivi ashaenda hadi Ikulu. Ashaenda hadi Ikulu. Wewe unasema press. Si unakumbuka wazee walisemaga wanaenda Ikulu, umesahau? Wakishaenda hadi Ikulu kwa mama. Washaenda kulia sasa hivi. Yaani kwa sababu sisi tumeshazoea wabishi. Si unajua Simba jamani, Simba ni timu ya mpira eti. Ukiona tunaanza kulalamika ni kwamba tumeshaanza kuonewa zaidi. Yaani uonevu unazidi. Kwa tunataka tuchukue action. Ndio nakwambia marefa tutadili nao. Kila mtu anayehujumu Simba tunaanza vita sasa hivi sisi. Sasa hivi hatukai tuachie viongozi. Na sasa hivi yani sasa hivi tumeshachafukwa. Hatuachii viongozi sasa hivi. Yaani tunaenda ngadu ngadu. Si unaona tumeenda ngadu ngadu pale nani? Hapo anapoita sijui nini lao hapo. Hapo Amani.
Guantanamo Bay.
Unaona tumeenda nao ngadu kwa ngadu. Si umeona alichofanyika? Kama sio refa. Refa ndio yani sasa hivi refa akitunyonga kama vile tunaye. Yaani hatoki nje. Hey, yani refa akifanya vile tunaye. Kila kitu yani sisi hatutaki sasa hivi. Yani tunadili nao nje, ndani, kila sehemu, nyumbani kwao, barabarani, kila baharini, kila kitu angani, kila sehemu tunadili nao.
Sasa Maxi, umemsikia Haji Manara anasema kwamba ma-influencer ambao wanapumza siku hizi wanatumika, mnanunua watu mnanunulika. Yaani unapewa pesa, usizungumze kitu fulani, zungumza kitu fulani, njoo upande huu, kaa upande ule.
Uzuri ulimsikia vizuri Manara. Alafu uzuri wewe sio mara ya kwanza kunihoji ama mara ya pili wala mara ya tatu. Ushanionaga mimi nina upande? Mimi sina upande kwa sababu wapo wao machawa tunawajua. Wewe mwenyewe unawajua, ukiambiwa wasitaje unaweza kuwataja hapa, sema tu jeuri. Kwa mfano, kuna mtu mmoja yeye anajifanya yeye Simba, kumbe yeye sio Simba. Yule ni mtu ambaye analipwa kuichafua Simba. Tunakaa kimya tu washabiki wa Simba. Ingekuwa ndo wanafanywa hivyo. Alafu wapo watu mwenyewe Manara ulisikia kabisa anawalenga sana sana watu wa Yanga kwa sababu anawajua. Wewe ulikuwa unasema sana washabiki wa Yanga. Sasa mashabiki wa Yanga wanalipwa. Wanalipwa ndio. Ona vile mshabiki wa Yanga analipwa sababu timu gani mbovu ile. Timu mbovu ina wanalipwa tu. Timu haina timu mbovu, yani timu ni mbovu, ni mbovu, yani Yanga ni mbovu, yani KMC yenyewe ina angalau.
Chuma imekukanda mara 5 hiyo mara 6 mfululizo.
Ni mipango ya kwao iliyokuwa wanaifanya nje ya uwanja ndio tumeshaijua. Ndio tushaijua hicho wanachokifanya nje ya uwanja ndio tunachopambana nacho. Ndio tunachopambana nacho. Umeelewa? Hivi vya nje wanavyovifanya hivi ndio sasa hivi tunaenda navyo ngadu kwa ngadu, jino kwa jino. Ngadu kwa ngadu, jino kwa jino. Yani wakitoa mguu tunaweka. Wakiweka mguu na sisi tunaweka. Yani sasa hivi kwa sababu sio mtufunga mara sita sio kajua ni kimpira. Ile sio kimpira. Ile ni hujuma. Sasa hizo hujuma zishajua kodi. Na bado tunaendelea kuzijua tu hizo kodi.
Wako juu sasa kwenye msimamo wa ligi. Pointi hizo unaziona na Yanga akisha kuacha kwenye namna hii inakuwa kidogo mtafutane mtafutane kaka.
Hizo pointi ni chache sana. Hizo wanafungwa kwani wanafungwa mechi hizi?
Nani sasa ehe? Maana wewe umeshashinda Max.
Mimi nimefungwa.
Wewe umesare. Sasa nani hawakukutetea?
Subiri basi. Mimi nimesare, nimefungwa mechi moja. Hivi unakumbuka msimu wa mwaka jana nilifungwa mechi ngapi?
Nasema subiri, mimi nacho kuzungumza.
Subiri kwanza. Msimu wa mwaka jana nilifungwa mechi ngapi? Msimu wa mwaka jana nilifungwa mechi hizi Mbili ambayo ndio hizo zingine sare.
Mechi mbili.
Wao walifungwa mechi ngapi? Wao walifungwa mechi mbili.
Sasa Maxi, wewe umecheza naye Guantanamo Bay. Pengine ilikuwa ni njia sahihi ama tuseme nafasi ya dhahabu, kwa maana kwamba wewe ndio utakiwa kumzuia sasa na kutangulia pointi 3. Sasa unahisi nani wa kukutetea sasa, wa kumzuia jirani yako, kwa maana kwamba huyu asitembee, kama na wewe ushashindwa tena?
Kwani mwaka jana mimi niliwafunga? Na mwaka huu watafungwa mechi hizi tatu. Mimi sitaki kwa sababu mimi ninajua hadi watu watakao wafunga, lakini nikwambia sasa hivi wataenda kufanya mambo yao. Ila najua mimi watafungwa mechi tatu. Ni kodi hiyo nakupa. Utakuja mwisho, Mungu atupe uhai.
Walikuwa wanapitia mambo magumu, ndio maana unaona walipigwa na Tabora wakamfukuza kocha. Lele hivyo. Umeona mambo ambayo walikuwa wanapita, unajua kwamba kuna watu wako nyuma yao.
Subiri bwana, unaongea sana. Hivi unajua kwamba kwani wana kocha sasa hivi? Yanga ana kocha? Hajawahi kuwa na kocha Yanga. Yanga alikuwa na kocha huyu mmoja tu, hajawahi kuwa na kocha Tanga hapo. Kocha alikuwa mmoja tu ule Nasib Nabi. Hajawahi kuwa na kocha tofauti na wengine wote sio makocha. Enda kuchukua uni wavuta unga huko si nini.
Miguel Gamondi.
Wanaenda kuchukua uni huko.
Unaona Miguel Gamondi alichoenda kukifanya kwenye timu ya taifa?
Labda angalau huyo kidogo katika makocha. Yaani kutoa ukimtoa Nabi angalau huyo kidogo. Lakini hao wengine wote. Na hata Simba afungwe goli 5, afungwe goli ngapi? Goli hazijawahi kufungwa na kocha. Wao na kocha, wao wanaenda kutafutaga wauni wauni tu. Yanga hana uwezo kusajili kocha. Wana kuchukua walevi, wavuta bangi, vichaa huko wanakuja kuwaleta pale. Wengine si wa manuno, si wa nini. Wametuleta vituko. Hasa
Lakini naona kumbuka ulimsema sana Dimitar Pantev mitatu, ukasema bwana haiwezekani.
Ule kocha alikuwa ni kocha mzuri sana. Ila tu kocha ule kuna namna management ilikuwa ilimwangusha. Sasa hajawahi kuleta kocha mbovu. Ule ni management ilimwangusha. Lakini makocha wetu sisi siku zote ni makocha bora. Sisi ndio tunajua kutafuta makocha. Sisi ndio tunajua kutafuta makocha, wachezaji, kila kitu sisi. Unajua hivi jamani, hili neno huaga kila siku nitaliongea na sehemu yote nitaliongea. Simba ndio baba wa taifa hili wa mpira. Baba wa taifa ni nani? Si Mwalimu Nyerere? Kwenye mpira ni Simba. Wewe ukibisha umeamua kubisha. Wewe ukibisha jeuri tu, kiburi. Hivi kwa mfano Yanga kama Yanga sasa hivi mwaka huu kama Yanga kwa mfano Yanga ndio tungewaachia sasa hivi timu. Hivi Yanga ndio tungewaachia kama tulivyo tunawaachia nani wabebe timu. Sisi tushabeba timu, tushabeba mara ngapi nani? Tumewabeba mara ngapi sisi timu za kwetu hapa zinaenda timu 4. Yanga mwaka huu ameshindwa kubeba timu, ameshindwa kutupeleka mjini. Wameshindwa kabisa. Kama ingekuwa timu nyingine za ziende Yanga, wangeweza kubeba. Lakini sisi tuko tumeenda tumebeba timu 4, tumebeba timu 4, tukabeba timu 4, tukabeba timu 4. Wao miaka 4 waliocheza wamefika robo finali hii. Miaka 4 waliobeba kombe wamefika robo finali hii na finali hii moja. Sisi tumeenda robo finali 3 miaka yote mfululizo. Sio mfululizo, hata kama sio mfululizo, lakini tumeenda mara 3. Zote za klabu bingwa mara 3 robo finali. Sisi tulikuwa bora. Wao kwenye ubora wao hana uwezo wote.
Maxi, unamaliza vipi sasa kuelekea kwenye mchezo wa kesho? Na unawaambia nini mashabiki wenzako wa Simba Sports Club pamoja na wadau wa soka?
Naambia wadau wa soka kesho tunashinda. Kesho tunashinda magoli mengi. Kwa sababu wale wataingia kwamba kama walivyoelekezwa na dada zao kwamba waje wakakamie, waje waumize wachezaji wetu, lakini na wachezaji ma professional, wachezaji wenye quality ya juu sana, wachezaji wenye kiwango cha UEFA. Kwa hiyo wachezaji wetu kesho tunaomba Mungu tu waamke salama, wakiwa waamke wakiwa good, wawe waingize wachezaji wao ambao hawana fitness, tucheze nao. Sisi tutajua, tutaonyesha kwamba sisi tunaenda mpira unachezwaje, kwa sababu wale na kesho utaona watavolalamikiana. Wakileta tena ule ujinga wa kudondoshana dondoshana kama walivyodondoshana wale Dodoma walivyoambiwa wakadondoshana dondoshana, tunaingia uwanjani wote. Wote tunaingia.
Wote.
Tunaingia sasa, tunaingia tunakwenda kuicheza sisi sasa mechi.
Haya, mimi jambo la kusubiri na kuona kaka.
Kesho tunashinda. Tusiposhinda, choo chukue zawadi kubwa sana ambayo hujawahi kupewa.
Sasa unadhani hapo mimi dua natakiwa utaje sasa ili mimi wakati wa kudaka, wa kutaja, wa kudai na kukaba mashati bwana uniambia kitu fulani.
Wewe utakuja kuchukua hela nyingi sana. Nitakuja nitakupa mbuzi mzima wa Idi.
Inshallah mimi dua lazima iwe nyingi sasa. Maana yake sasa hebu fikiria.
Tusiposhinda unakuja kuchukua mbuzi wa Idi.
Bwana, mimi mashahidi zangu bwana watazamaji kaka.
Hawa hapa. Wamulike cameraman.
Na wote ndugu zangu wote wapo hapa.
Wamulike.
Mbuzi wa Idi nakuja kuchukua kaka. Mbuzi sherehe. Umeona? Watu wanamkatisha tamaa na usije ukabadilisha, usije bwana achadi kumtisha basi akabadilisha. Asije.
Kumfunga Singida hana. Hebu sogea, hebu sogea kwanza.
Uwezo upo bwana.
Singida hana. Nisikilize. Nisikilize. Simba kelele zote, Za Mangungu zinaanza kesho. Maana ndugu zetu wakifungwa tu Mangungu. Wakifungwa tu Mangungu. Kwanza ngoja nikwambie kitu. Hii draw wamejiona wamejipata. Hiyo walopata na sisi Yanga. Wameona wamejipata. Lakini nakuhakikishia mechi hizi tunaanza Singida kesho. Utasikia Mangungu hatumtaki. Hatumtaki Mangungu, hatumtaki. Mechi ya Singida sisi tukishawatuma wale ndugu zetu, wale pacha wetu, kwa unakata wale pacha zetu, wale tunatuma kazi.
Umesikia mama Mekiri? Wale ni ndugu zao wanawatuma kazi, lakini sisi kwao kumeshaona tunawapiga tunafunga timu hizi mbili.
Lakini unajua ukitoka Singida unaenda wapi?
Yoyote Tabora hawe yoyote tia. Sinaenda
Kutoka TRA unafunga safari ya Mwanza.
Nafunga zama, mimi unajua ndio hapa hapo. Unaona bodi ya ligi? Naona bodi ya ligi inatakiwa ifutwe. Umewahi kuona wapi timu inacheza timu mechi tano zote ugenini? Wewe umewahi kuona wapi? Mechi tano zote ugenini. Duniani umewahi kuona mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano zote ugenini?
Ratiba iko kwetu ngumu, sio nyie. Si ndio tuna ratiba ngumu.
Sasa unaona mechi zote ugenini, yote zote ugenini. Lengo lao tupoteze pointi. Tumepoteza pointi 4. Si ndio lengo lao? Tumepoteza pointi 2 Zanzibar, tumepoteza pointi 2 Dodoma. Si ndio lengo lao? Lakini hivi Mungu halali. Nakwambia hivi Mungu halali. Wao watapoteza pointi tena nyumbani.
Bana Max, mimi nikushukuru sana. Kesho baada ya mechi nitakutafuta kaka.
Ah, asante. Tukutane baada ya mechi.
Nikushukuru sana.
Tukutane baada ya mechi kwa sababu najua mimi mbuzi siwezi kuitoa kwa sababu nashinda.
Bana.
Nashinda, yani hata sihangaiki.
Utatoa mbuzi wa watu.
Sihangaiki kutoa mbuzi kwa sababu tunashinda sisi.
Haya. Mimi nasimama leo usiku. Napiga kisimamo.
Wewe simama, mimi nishaanza kusimama wiki nzima na bado naendelea kusimama. Mimi nafunga, naomba muda wote.
Anaanza kesho jamani, Mangungu anaanza.
Mimi sijawahi kumlaumu Mangungu hata siku hii. Wewe ushakusikia nimelaumu Mangungu mimi? Mimi sio wa kulaumu Mangungu mimi. Mimi ni mtu wa football kaka. Mimi nimeanza kupenda mpira kabla sijaanza kuipenda Simba. Mimi sio akina Dr. Mo, sio akina nani. Mimi ni mwenye, mimi ni Maxi. Elewa hilo.